Safina hakuolewa kwa posa, hakukuwa na mahari, hakukuwa na mashahidi. Lakini kila usiku alilala kama mke halali kwa mume asiyeonekana. Kabla sijaanza simulizi yetu, naomba subscribe channel yetu ya Kivuli cha Simulizi. Asante. Tuanze. Kijijini Lupembe kulikuwa na onyo ambalo wazee walilirudia kila mara. Ukisikia upepo ukivuma usiku na kuja upande wako, usiutazame kwa macho yako. Lakini Safina hakuwahi kuamini maneno ya wazee. Safina alikuwa msichana mrembo, mpole, mwenye macho yaliyobeba huzuni ya muda mrefu. Tangu baba yake afariki kwa mazingira yasiyoeleweka, alibaki akiishi na mama yake kwenye nyumba ya udongo pembeni ya msitu. Usiku ulianza kuwa rafiki na adui yake ndani ya ndoto. Kila usiku alimuona mwanaume mmoja, mrefu kupita kawaida, ngozi nyeupe kama majivu, macho yanayong'aa gizani. Alikuwa akimuita kwa sauti laini ya kuvutia, lakini yenye baridi ya kaburi. Usiogope Safina, mimi ni wako. Ndoto hizo hazikuwa za hofu, zilikuwa za mahaba ya ajabu, ahadi za ulinzi, maneno ya mapenzi, hisia ya kupendwa kuliko wakati wowote. Safina alianza kuamka akiwa na tabasamu, lakini moyo wake ulikuwa mzito bila sababu. Kadri siku zilivyopita, Safina alianza kubadilika. Hakuvutiwa tena na wanaume wa kawaida. Aliwaona kama vivuli visivyo na thamani. Usiku pekee ndio ulimletea amani. Alikuwa tayari amefungwa. Usiku mmoja wa giza zito, alisikia sauti ikimuita nje ya nyumba. Safina, njoo, ndoa yetu itimizwe. Miguu yake ilitembea bila yeye kutaka. Alijikuta msituni mbele ya mti mkubwa wa mibuyu uliokataziwa kukaribiwa. Upepo mkali ukavuma, dunia ikawa kimya, kisha yule mwanaume wa ndotoni akaonekana. Kuanzia leo, wewe ni mke wangu. Nitakupa mali, heshima na ulinzi, lakini hutaniacha. Asubuhi ilipofika, Safina alipatikana amelala karibu na mti ule akiwa amevaa pete ya ajabu ambayo hakuna aliyejua ilitoka wapi. Kuanzia siku hiyo, maisha yake yakabadilika ghafla. Pesa zilianza kuonekana bila kufanya kazi. Nyumba yao ikajengwa upya usiku mmoja. Lakini kila mwanaume aliyemkaribia Safina alipata mkosi. Mmoja akaanguka mgonjwa, mwingine akapotea njiani. Kijiji kilianza kunong'ona. Safina ameolewa na jini. Usiku mmoja, mama yake Safina alimsikia binti yake akiongea peke yake chumbani. Naomba leo usije, watu wanaanza kuniona. Ndipo mama yake alipoelewa, binti yake hakuwa huru, alikuwa amefungwa kwa ndoa ya giza. Walipompeleka Safina kwa mganga wa jadi, sauti nzito iliongea kupitia mdomo wake. Yeye ni mke wangu. Mkijaribu kumtoa, nitachukua kilichobaki. Walifanya tambiko la mwisho. Moto ukawaka, maneno ya imani yakasemwa. Safina akaanguka chini akipiga kelele. Asubuhi, pete ikatoweka, mali zote zikapotea, lakini Safina akaonekana huru kwa muda. Usiku mmoja baadaye, chumba kikawa baridi kama kaburi. Harufu ya udongo ikajaa. Kivuli kirefu kikajitokeza ukutani, macho mekundu yakang'aa. Uliniacha bila ruhusa, mke wangu. Safina alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake ilimezewa na giza. Pete ile ile ikaonekana tena, ikichoma kidole chake kama moto. Jini akacheka, kicheko cha kiumbe kisicho na huruma. Ndoa yetu iliandikwa kabla hujazaliwa. Asubuhi ilipofika, Safina alipatikana ameketi kitandani, macho yake wazi lakini hayana uhai. Hakulia, hakuzungumza. Alikuwa anaangalia kona ya chumba kana kwamba bado kuna mtu pale. Siku tatu baadaye, Safina akatoweka. Hakukuwa na dalili ya mapambano. Kitandani kulibaki pete ile tu, baridi kuliko chuma. Mpaka leo, Kila usiku wa mwezi mpya, watu wa Lupembe husikia sauti ya mwanamke akilia msituni, "Niliachwa nikiwa hai." Na mti wa mibuyu hutikisika bila upepo, kwa sababu sio kila upendo ni wa kibinadamu na sio kila ndoa huruhusu talaka. Hiyo ndiyo mwisho wa simulizi yetu. Tafadhali, naomba subscribe, like na kucomment unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi. Asante kwa kutuchagua. Kivuli cha Simulizi.
Na msahau kusubscribe channel ya Kivuli cha Simulizi. Karibuni sana.